Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji, wakati hii leo dunia ikiadhimisha siku ya hedhi kwa mwanamke, kwamba tumepata kuweza kutembelea katika wilaya ya Mufindi na kuweza kupokea maoni ya wananchi namna gani ambavyo wanaielewa siku hii. Ni siku ambayo ni siku ya dunia, lakini kwamba si wengi wanajua kwamba kuna siku kama hii.
Naitwa Jamhuri David William, mkuu wa wilaya Mufindi. Tunafurahi leo tunaangalia namna gani tutawawezesha watoto wetu wa kike ili waweze kuishi maisha mazuri wakiwa shuleni. Na leo ni siku ya kipekee kabisa kwa sababu ni siku ambayo tunaangalia masuala ya hedhi salama kwa ajili ya watoto wetu. Na ni swala ambalo kwa kweli siku za nyuma lilikuwa alipewi mkazo mkubwa sana kwa sababu tulikuwa hatujaona athari zake katika maendeleo ya masomo ya mtoto. Tumeona ni muhimu sana kuwawezesha watoto wetu kupata vifaa ambavyo vinawasaidia kwa ajili ya kujikinga wakati wa hedhi, ili katika kipindi hicho waweze kushiriki pamoja na wenzao katika masomo. Mtoto wa kike anapoacha masomo zile siku 4, 5, 6 ambapo anakuwa na hedhi kwa kuogopa kujiunga na wenzao, kwa kweli anakosa sehemu kubwa sana ya masomo, na hivyo inapelekea kutofanya vizuri katika mitihani yao. Kwa hiyo ni swala la kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anakuwa katika hedhi salama ni muhimu sana kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya wazazi na kwa ajili ya walimu. Ni vema kabisa kabisa ili swala la kuwapatia watoto vifaa vya kujikinga na hedhi liwe ni swala muhimu sana katika mahitaji ambayo wazazi wanapaswa kuwapa watoto wanapokwenda shule. Hasa of course tunapozungumza watoto ni watoto wa kike. Lakini vile vile natoa pongezi kwa taasisi na asasi mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitolea kwa ajili ya kutoa hivyo vifaa kwa ajili ya watoto. Naomba waendelee na moyo huo huo, lakini vile vile ni muhimu sana kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinapatikana katika mazingira ambapo watoto wetu wanakaa, lakini vile vile zipatikane kwa bei nafuu ambayo watoto wetu watamudu. Kwa hiyo ni swala muhimu sana ambalo sasa hivi tunaliangalia katika mchakato mzima wa utoaji wa elimu kwa ajili ya watoto wa kike na kuwawezesha watoto wa kike kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao.
Kuna wanawake ambao wanapokuwa katika siku zao, wanaume wamekuwa wakikwepa majukumu na kuweza kuwatenga, labda nini rai yako katika hili?
Swala la hedhi ni swala la kibiolojia. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha ya mtoto wa kike. Kwa hiyo swala la unyanyapaa na kuwatenga watoto sio sahihi kabisa. Kwa hiyo tuwaone tu kwamba ni watoto wetu, na ambapo wanapofikia katika kipindi cha hedhi tuweze kuwapa msaada wote wanaohitaji ili wapite katika kipindi hicho wakiwa salama, lakini wapite kipindi hicho wakiwa wamezingatia na wamehudhuria masomo kama inavyotakiwa.
Wilaya ya Mufindi imefanya jitihada gani kuona kwamba watoto wanasaidiwa hasa wanafunzi?
Tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kwanza, wazazi wamekuwa wakitoa mahitaji hayo kwa ajili ya watoto. Wamekuwa wakiyatoa, na katika mahitaji muhimu tunayomwandikia mtoto wakati anakwenda shule ni hayo. Lakini vile vile tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, mashirika mbalimbali ambayo vile vile kadri ya nafasi wanavyopata basi wanatoa vifaa hivyo vya hedhi, vya kujikinga na hedhi kwa ajili ya watoto wetu, hasa watoto wanaotoka katika mazingira magumu, lakini vile vile watoto walemavu ambao na wenyewe sehemu kubwa sana wamekuwa wakisahaulika. Lakini tunaomba vile vile wananchi wafanya biashara waweze kusogeza hizo huduma katika karibu na jamii ili huduma hiyo ya vifaa vya kujikinga na hedhi ziweze kupatikana kwa bei nafuu na wananchi kwa.
Scholastica Robi, ni afisa tarafa Kibengo.
Mm. Mm.
Katika kujikinga na hedhi kwa masuala ya wanawake, kwa mfano mimi huwa natumia hizi pedi za kike zinazozalishwa viwandani, ila kwa maeneo ninayotoka huko naona changamoto kwa watoto wa kike, kwa sababu mimi natokea maeneo ya vijijini, unakuta watoto wanatoka shule kipindi cha hedhi, wengine hawahudhurii kabisa, kuogopa kutengwa au kupata fedheha kwa ajili ya kukosa vifaa vya kujikinga na hedhi.
Mm. Mm.
Nini ushauri wako labda kwa wadau katika kuwasaidia watoto?
Wadau, mashirika, ningewashauri labda wafike sana sana maeneo ya vijijini huko, wengi wamejikita mijini. Kuna watoto wengi wanapata changamoto, kwa hiyo wangejitahidi kuwafikia wale ambao wana uwezo wa chini.
Kwa jina naitwa Farida Mtonyole, ni afisa utumishi halmashauri ya wilaya Mufindi.
Mm.
Naweza nikachangia kwamba kwa siku ya mwanamke na watoto duniani ina changamoto mbalimbali, hasa kwa watoto wa kike. Sasa hivi utakuta masuala ya ubakaji yamekuwa mengi, kulawiti, lakini kuna changamoto mbalimbali za miundombinu wakiwa kwenye mazingira ya shule, ambacho ningeweza kuishauri serikali ingeweza labda kuandaa miundombinu rafiki kwa ajili ya mtoto wa kike hasa akiwa mazingira ya shule. Kwa mfano kuwajengea vyoo ambavyo vinakuwa special kwa ajili ya wao kujisitiri wakati wakiwa kwenye siku zao. Lakini pia kama kuna fursa ya kupata misaada ya vile vitendea kazi, yani tuseme vile vifaa vya kujihifadhi, waweze kupewa kwa ajili ya kuweza kujisitiri. Lakini pia ikitokea binti au amejitokeza kwamba na hilo tatizo, kwa sababu kuna changamoto ya kuumwa, wapewe muda, wapewe ruhusa bila vikwazo kwa ajili ya kwenda kupumzika. Kuna wengine wanakuwa na changamoto ya kuumwa sana matumbo. Kwa hiyo wapewe muda au wapewe ruhusa kwenda kufanyaje kupumzika kwa ajili ya hiyo tatizo la kujihifadhi wakiwa kwenye siku zao. Lakini jingine ambalo ningeshauri serikali kwa wale mabinti ambao wanafanyiwa ukatili, kwa mfano kubakwa au kulawitiwa, waweze yani sheria zichukue mkondo wake. Lakini pia elimu itolewe zaidi kwa wananchi, kwa sababu unaweza kukuta kuna muda mwingine binti ameonekana kabisa amebakwa, au kuna watu wanakuwa elimu haijakaa vizuri. Kwa hiyo unakuta ule ushahidi unapotea, na hivyo sheria inakuwa inapindishwa au sheria inaweza isitende haki sawa sawa kwa wazazi kukosa elimu ya uzazi kwa mabinti.
Naitwa Damas Lubuva, ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi.
Labda unazungumza.
Siku ya hedhi kwa mwanamke ni siku ambayo ni sisi wanaume pia tunatakiwa pia tuiadhimishe kama wanavyoadhimisha watu wengine wote. Hedhi ya mwanamke ni kitu cha kawaida katika jamii, na hasa kwa mabinti zetu ambao wanasoma kuanzia madarasa ya kati, ya juu, sekondari na elimu zingine kuanzia miaka kama 12 na kuendelea, ni jambo la kawaida, ni jambo la kimaumbile. Na sisi kama akina baba ni wajibu wetu kuwasapoti wake zetu na watoto wetu katika swala hili. Pia swala la hedhi pia lina gharama zake. Ni kuna zile taulo za kike ambazo zinatakiwa watoto wazipate na wake zetu wazipate. Pia inatakiwa tuwe tunatoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba kina mama na binti zetu wanapata uwezo wa kuweza kumiliki hizo taulo za kike. Ni wajibu wetu sisi kama kina baba.
Kumekuwa na kawaida ya baadhi ya wanaume kuweza kuwakimbia wake zao, kuwanyanyapaa pindi wanapokuwa katika siku zao. Nini labda ushauri wako?
Mimi nawashauri wanaume wenzangu kwamba hili swala ni la kimaumbile, lipo kwa kina mama wote. Inatakiwa tuwape support ya sasa katika kipindi kile, kwa sababu ni swala la kawaida na huwa lina siku zake na linapita. Kwa hiyo ninatakiwa tuwe karibu nao zaidi katika wakati kama ule. Huwa kunakuwa na maudhi madogodogo kwa kina mama kama wake zetu wakati wakiwa katika ile ya siku zao za mwezi, lakini sasa inatakiwa tuwe nao karibu zaidi katika kipindi kile. Na pia tuwape kina mama, kwa mila zetu za Kiafrika mara nyingi sio rahisi kwa baba kwenda kuongea na binti moja kwa moja, lakini tunaweza tukawatumia wake zetu tukawaeleza jinsi ya kuongea na binti zao na ile utamaduni wetu wa Kiafrika uendelee vizuri tu, isipokuwa ni wajibu wetu kuwapa support na kuhakikisha kwamba binti zetu wanakuwa na uwezo wa kumiliki hizo taulo za kike.
Ni diwani wa kata ya Kibengo. Kuhusiana na swala la wanaume kuwatenga wanawake wanapokuwa kwenye siku zao, siku za hedhi, sehemu kubwa ni kama mapokeo fulani, ni mapokeo fulani ambayo kiutamaduni baadhi ya makabila yamekuwa yakiona hili jambo kama ni la siri hivi, Na lakini kutokana na elimu ambazo zinatolewa mara kwa mara, jambo linazidi kupungua.
Nini nafikiri kifanyike kwa jamii?
Nadhani kwa jamii ifanyike elimu, ni kutoa elimu kwa jamii ili waweze kutambua kama jambo hili jambo la kawaida na lipo kwenye mfumo wa uzazi, na hata shuleni watoto wafundishwe ili waelewe kwamba jambo hili si jambo la shida, ni jambo la kawaida katika maumbile ya binadamu. Kwa hiyo watu wapewe elimu ili wasiwatenge watu kwa sababu ya kitu kama hicho ambacho kama Mungu angeamua angeweza kafanya na wanaume wawe wanaenda hedhi, basi wanawake wangewatenga pia.
Kwa jina naitwa Zaituni Omari. Katika hii siku ya hedhi, mimi kama mwanamke, kama mama, yani nawaomba wanaume wasitunyanyapae, kwa sababu hii ndo tulivyoumbwa, yani ni uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo wachukulie tu kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata mke wako akiwa katika hii hali unatakiwa umsaidie, kwa sababu kuna wengine, kuna baadhi wanapata changamoto katika ili swala zima la hedhi, kwamba kuna wengine wanaumwa sana matumbo. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa amvumilie mwenzie. Kwa upande wa mabinti ambao wako shule, huwa wanapata changamoto na wenyewe kukosa zile taulo za kujihifadhi. Kwa hiyo naomba kama kuna wadau wana uwezo, basi wachukue hiyo kama fursa ya kuwasaidia watu kama hao, kuwapelekea katika vituo vyao, hasa wale watoto yatima ambao hawana uwezo wa kujihudumia wao wenyewe. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi kama wao watajitoa na kwenda kuwasaidia. Pia huko mashuleni kwa mabinti, unakuta mtu anaweza akatishe masomo kwa sababu ya hiyo changamoto alikuwa ameipata kwa kipindi hicho. Maana hii changamoto inaweza ikawa kwa siku 3 mpaka 4 mpaka 5, inategemea na mtu mwenyewe alivyo. Kwa hivyo naomba wadau mbalimbali kama wanaweza kujitoa na kwenda kupeleka taulo hizo za kike kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike.
Kumekuwepo na unyanyapaa wa baadhi ya wanaume kuona kwamba mwanamke anapokuwa kwenye siku zake maarufu kama kwenda mwezini, wamekuwa wakiwatenga na baadhi kuweza kuona kinyaa na nini, lakini kwamba watoto wa kike wamekuwa wakikosa kuhudhuria vipindi kwa sababu ya kuwa katika siku zao na bila kuwa na maandalizi. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin. Asante na endelea kuwa na Matukio Daima.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
Baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.